Tutaelezea baadaye. Tumeona Sultan Khattab, Sultani hapa, naona wanaingia hao kama nilivyoeleza, wanaingia mmoja mmoja.
Na sultani huyo.
Sultani pia tuko nayo hapa. Asalamu alaykum, mabrukini sha.
Hata nitoe hizi.
Basi wata tuanze na Sultani. Sultani, wasafirisha ama wenda?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du.
Clear.
Nataka kwanza natoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume swalla salam, na mwaka huu pia nimejaliwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Mwaka huu pia Mwenyezi Mungu ameniita, kwa hivyo niko katika mahujaji, naondoka leo hivi sasa hii, Mungu aje salama, na tuko na grupu ya Al-Hashmi. Kwa hivyo naomba muniombe Mwenyezi Mungu nifike salama, nipate kuweza kuhiji, nirudi salama salmini. Naomba jamii yangu yote muniombe Mungu inshallah. Mimi nenda mimi na ahli yangu, na omba Mwenyezi Mungu anifanyie sahali kwa sababu safari si nyepesi. Hii si mara ya kwanza kwenda, hii nafikiri tuweza kusema takriban mara ya tatu, na Mwenyezi Mungu ndio ameniita na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni safari mzito kwa hakika. Kwa hivyo nataka muniombee Mungu sana sana, na mimi nitaombea Mungu jamii yangu yote Islam, na kila ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia mwakani atakuja inshallah, na jamii yangu wote, kila aliyekuwa na hamu ya kuja inshallah atakuja. Mungu ya salama.
Matarajio yako ni gani?
Matarajio yangu wallahi, matarajio yangu ni makubwa sana. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kuwa nikirudi nirudi kama pamba, niwe safi safi kabisa, kwa sababu sisi wanadamu ni mwingi wa kusahau. Kwa hivyo tuna mambo mengi tumeyafanya nukta baada nukta. Sasa nikifika huko inshallah kuweza kwa Mwenyezi Mungu, siku si huko hivi sasa hivi Mwenyezi Mungu anijalie awe ashanisafisha madhambi yangu, niko tahuru kabisa, niwe safi kama pamba. Alhamdulillah. Nashukuru. Niambie kuna swali lingine bwana? Mimi ni kutakia kheri, naomba amani katika miji yetu, hususan mji wa Lamu ambako ndio napotoka huko. Naiombea amani, amani kama kuwapiza. Mwenyezi Mungu awajalie haya mambo yanayotendeka yawe ndio mwisho, ndio mwisho kabisa kwa siku hizi tukufu. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbi nakuomba Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin, ya Rabbi nakuomba. Mwenye kuomba ni wewe tu, hakuna mwingine mwenye kuomba Rabbil Alamin. Kwa sababu haya matukio ni aibu, haswa sisi Waislamu kufanya mambo kama yasokuwa haya. Ni mambo yafanywa na wasiokuwa Waislamu. Leo sisi Waislamu ndio tuyafanya mambo kama haya. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu kwa siku tukufu hizi ya Rabbil Alamin, siku hizi ya Rabbil Alamin, kwenda kudara iti tukufu itakuwa ni asbabu ya sisi kuyaacha mambo kama haya, tuwe na sisi kama watu wengine inshallah. Shukran sana, wabillahi tawfik.
Brother Ali, vipi? Uko njiani na wewe ama wasafirisha?
Naam.
Unasafirisha baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa kumsafirisha mzee wangu na mahujaji wote wa Mombasa inshallah.
Mashallah. Ushawahi kwenda haji?
Bado sijawahi na natarajia inshallah karibuni niitwe kama walivyoitwa wenzangu.
Inshallah.
Sababu kule kwenda si uwezo wa mtu wala si kutaka mtu, ni Mwenyezi Mungu kutaka akuite. Sababu wangapi wana uwezo leo na hawajaenda, na wangapi hawana uwezo na wamefanikiwa kwenda.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu apate kuniita hivyo nifike mwakani inshallah.
Inshallah. Barakallahu fika, asante.
Asante.
Inshallah khair. Na hapo pia uko kwenye pepo yako. Hiyo ni pepo pia. Inshallah. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kila anayeulizwa hapa matarajio yako ni nini ya kwenda haji, hakuna matarajio mengine isipokuwa patefutwa kifutio cha mtu kufuta madhambi yake. Bi maana kila mmoja anakusudia akirudi hapa awe amefutiwa madhambi yake yote, arudi kama siku aliozaliwa. Lakini hilo bisharti, kama tulivyotangulia kusema, ni kwa yule ambaye atakayekuwa ameweza kuyafanya mambo yote yale ambayo ametakiwa ayafanye akienda kule.
Jambo la pili, aweze kuepukana na maovu mbalimbali, miongoni mwayo Mwenyezi Mungu akatuambia, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Mwenyezi Mungu asema yeyote ambaye amepaswa kwenda haji basi fala rafatha, asifanye mambo ya rafath. Rafath ni mtu kumwingilia mke wake au kufanya mambo ya kumpelekea yeye amwingilie mke wake au kuzungumza maneno ya kumpelekea yeye amwingilie mke wake, ndio rafath. Sasa Mwenyezi Mungu asema usifanye mambo kama hayo, kaa kando, hata kama umekwenda na mke wako, lakini kuna dhawabit, usiwe karibu naye kiasi ya kwamba ikakupelekea kufanya machafu kama hayo. Si machafu hayo ukiyafanya ikiwa huko katika ibada hii ya haji, lakini ukiyafanya ukiwa ndani ya ibada hii, hayo yataitwa ni machafu kama alivyoita mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala fusuq, wala hakuna mtu kufanya mambo fasik. Mambo fasik, mtu kufanya madhambi, kukata kizazi, kutukana, kufanya mambo maovu kwa jumla, mtu asifanye mambo kama hayo. Ndipo hapo ibada yako hii itakuwa ni sababu ya wewe ukirudi urudi kama ulivyozaliwa na mama yako, huna dhambi hata moja. Wala jidala fil haji, wala hakuna kufanya mijadala, kuvutana katika ibada hii ya haji. Na tukisema hivi hatumaanishi ya kwamba, au Mwenyezi Mungu akisema hivi haimaanishi ya kwamba basi wewe ukimwona mtu amekosea kule usimwambie kitu kwa sababu tutavutana, tutafanya. La, wama alaina illa albalagh. Umemwona mtu amefanya mambo ambayo kwamba hayafai kufanywa au amefanya ibada kinyume na vile ilivyotakiwa, ni haki yako na ni jukumu juu yako wewe, ikiwa unalijua lile jambo, umuelimishe yule mtu, mwambie kwa haifanywi hivi, yafanywa hivi. Na ukisha kutekeleza jukumu kama hilo, wewe sasa utakuwa huna madhambi tena, ushafikisha ule ujumbe. Kwa hivyo mwambie, ushamwambia halasi, amekusikiliza haya, hakukusikiliza ameanza ushindani, muate na ushindani wake. Ukisema umlazimishe, ndipo itakuja hiyo mambo mijadala na kuvutana na kuteta na kutukanana, na mwisho utaiharibu ibada yako ya haji. Wata tumkimbilie Ustadh Khattab. Naona Ustadh Khattab kule wazungumza.
Kwamba hakuna mwenye kuweza kwenda mpaka awe ni milionea, hilo hakuna. Mimi nimekutana na mtu ambaye kwamba ni mfuaji nguo, tumekaa na yeye katika yani haji, akaniambia mimi kazi yangu ni kufua nguo. Nikamwambia ulikuja vipi huku? Akasema nimekuja, ilikuwa nikifua nguo nikipumzika, nikiangalia TV, nikiona ile Maka nikisema natamani mimi mahala kama hapa. Sasa akawa kuna mgeni amekuja kutoka Maskati, akamuuliza, akamwambia kitu gani nimetamani? Ametamani, basi mimi nitakupeleka. Kwa ile furaha yake akawa yeye kwenye grupu yetu ndo mfuaji nguo watu wote, akahufua nguo za mahujaji wote mpaka tukarudi.
Allah
Kwa ile kufurahika kuja ona huyu ni mfuaji nguo hana ndururu, lakini kwa sababu gani?
Allah,
Ile hamu. Kila kitu wewe una nia, una hamu ya ile jambo, ukiwa na hamu utalipata. Lakini kuna wengine wana nafasi na hawana fikra kama hizo. Ni kama mfano mtu akaona hamu ya screen TV ya 100,000, atakusanya atakusanya, una nini, una hamu ya ile TV mpaka inunue.
kweli.
Lakini sasa hii ni haji, sisi hatuitukulii na hamu, unaona kama ni kitu cha kawaida tu au mpaka. Kwa hivyo taka tufanye bidii inshallah taala, uwe na hamu na Mwenyezi Mungu atakuwafikia inshallah taala.
Na saha yako kwa wale ambao wana uwezo lakini wanafanya taswifu mwakani mwakani na uwezo tayari nimekuja kukuvamia mambo.
Inshallah labda Alikuwa ameuliza Sheikh ndio kwa shauliza. Na labda kwa mtu ambaye atafuta agency ya kwenda, kwa nini achague Al Hashimi?
Alhamdulillah kwa swala zuri hapo ameuliza. Kwa hiyo kwanza waweza kuwauliza wale wanaokwenda, watakwambia kwamba vile ninavyotuwashughulikia. Tuwashughulikia watu kivilivyo, tunahakikisha mtu atahiji na atafanya amali zake zote kabuli ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunahakikisha atafanya kila jambo, hatumtupi mtu, tutamshughulikia kwa mambo yote mpaka kurudi, kwenda mpaka kurudi. Ndio utaona kwamba watu waipenda Hashimi kwa sababu kisha na wale ambao kwamba wasimamizi wana hamu, kama mfano Mohsen ambaye kwamba yeye ndio director, yeye unabidii sana. Kama sasa mara hii kulitoka changamoto kali sana ya ghafla ya ile nyumba, yani hoteli tuliochukua, mara ilikenseliwa ghafla sana kiserikali.
Akapewa notice fupi ya siku 6, ikiwa hakuwa na hoteli basi visa zote zitakenseliwa. Akababaika sana kwa muda wa siku 6, ikabidi siku hiyo hiyo usiku asafiri, na mpaka leo huko huko. Sasa hivi ni mwezi na nusu. Alhamdulillah, akenda akasawazisha, akapata hoteli nyingine na akapata hoteli mzuri zaidi kuliko ile. Yani tuna hamu ya watu wasikose ile amali yao. Lao kama ilikuwa ni mtu mlegevu akabaki hapa kwa siku 6, ingalikuwa wote watu hawa leo hawasafiri kwa sababu ya kudharau. Lakini kwa ile hamu yake, na Mwenyezi Mungu ampe afya, yeye mgonjwa, lakini akaona hamu ya jambo kama hili, Mwenyezi Mungu akamwafikia na akenda na alhamdulillah. Sasa hivi tunaelekea, tuomba Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie, tuende salama, turudi salama inshallah.
Naam, ya mwisho labda kuna wale ambao wanaogopa kwenda haji kwa sababu ya tetesi zilizotokea mwaka jana kuhusiana na haji, kutokana na agencies nini, labda ushauri
Yani kule Mina kwa hakika kitu ambacho kwamba kilioko yataka tuwe na uangalifu mmoja. Kule Mina ni muda wa siku chache. Umefahamu sana, tusizingatie mambo kama hayo. Hata kama ikiwa mfano yako makosa, lakini ni siku 3 ambapo kwamba ni siku kidogo. Ikiwa mtu amechukua jukumu na hakufanya, yeye na Mwenyezi Mungu wake, kwa sababu hii ni Wizaratul Haji ya kule Saudia ndio wanasimamia, si maagent, umefahamu, wala si mtu mwingine yoyote, ni Wizaratul Haji ya Saudia ndio wanaosimamia. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo lote limetokea la kimakosa, ni wao na Mungu wao, lakini tutatarajia mara hii kwa ile sauti nyingi za watu zilizotokea mambo yatakuwa mazuri Inshallah.
Hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Labda wewe ni msindikizaji ama ambao unaenda kwa hija?
Mimi naenda kwa hija.
Mashaallah, mara yako ya kwanza?
Ndio mara yangu ya kwanza hiyo.
Allahu Akbar. Labda maandalizi ni yapi hata kama
Maandalizi alhamdulillah, kusema la kweli ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Fanya bidii kuweka kidogo kidogo, basi kupata pata vikazi vya kazi kidogo vidogo vile, mara nishaitwa hivi kufanya tawasul, mara sha jamaa sema basi nifanye wiki nzima au mwezi mzima, basi zile zile kaa naeka nafundiza, kisha Mungu akanijalia nikapata kamili.
Mabruk. Na labda matarajio yako ni gani kule?
Matarajio yangu mimi na taraji pengine nikifika, naomba nifike salama, na pia vile vile nipate zaidi yani maarifa wa hija yafanywa hivi yafanywa vile. Ingawa nimesoma katika vitabu, lakini kusoma na kufanya action ni tofauti.
Kweli.
Hasa napenda kule nikaone wenzangu vile nilivyofanya ndio nikisha vile nilivyosoma kweli ndivyo ilivyo.
Naam. Labda ujumbe mmoja kwa wale nyumbani, watazamaji, wale majirani wa kutizama.
Kwa ujumbe nasema kwamba inshallah wale ambao hawajajaliwa wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu maadamu tumuomba Allah atawapatia.
Naam. Shukran jazila.
Inshallah.
Allah kufanyie sahali safari yako. Shukran. Naam.
Mwachie nani? Yusuf. Ha?
Nakupiga ile kufunga.
Sifunge pamoja.
Tufunge nako.
Kisha mtaendelea. Mpate tu mambo. Sio yangu haina mama sharia inayotoka.
Sawa. Mtazamaji, mpaka sasa tumeweza kuwashuhudia wale wasafirishaji, wale mahujaji ambapo wameweza kufika katika maeneo kama hapa ya Moi International Airport, ambapo wameweza kuwasafirisha wale mandugu zao, majirani, tukaweza kuwaona wengine basi wakiweza kusikitika kwa sababu wanaweza kuacha familia yao ama majirani kwa siku haya ama mawiki machache ambayo watakayokuja, basi ni majonzi tu ambayo yanaweza kuwa kithiri katika nyuso zao, na wengine basi wako na bashasha kwani wanafurahi jambo kama hili ambapo wanashuhudia wenzao wakiweza kwenda haji. Kuna wengine ni mara yao ya kwanza, kuna wengine ni mara yao kadhaa ya pili, ya tatu, ya nne, na basi wameweza kushuhudia yale mabadiliko, na matarajio yao mingi ni kuweza kupata dua yao kuweza kukubaliwa na iwe wameweza kurudi nyumbani wakiwa madhambi yameweza kufutiwa. Na wale wasindikizaji matarajio yao kubwa ni kuweza hawa mahujaji waweze kukubaliwa dua zao, na wao pia waweze kuombewa ili waweze kupata faraja ya dua kama ile.
Yangu mtazamaji tu nikukumbusha tusikose kulike na kusubscribe katika mitandao yetu ya YouTube na Facebook ili uweze kutupata hewani, na pia usikose kushare kwa wenzako ili uweze kupata faida ya vipindi kama hivi, kwani utaweza kupata faida nyingi na ya vipindi kama hivi. Na mimi nimekuwa mwendeshaji wako wa kipindi Yusuf Muhammad, nikiwa naye dadangu
Mariam Juma, mtazamaji, na tutaraji kuwa umeweza kufaidika kutokana na
tukiendesha kipindi cha Abu Shuraim, tukimshuhudia akiwa kule akiweza kuongea na wale watazamaji, wale wasafirishaji, wale wa mahujaji, na tukaweza kuwashuhudia wale wengine wakiweza kulia, kwani wanaweza kuwasindikiza wale mandugu zao, wale mafamilia, kwani hawaamini, na basi pia wataweza kuwa katika hali ambao hawezi kuamini kuwa ndugu zao wanaweza kusafiri, na wataweza kuwamiss. Nikitumia lugha kama hiyo mtaweza kunifahamu, wataweza kuwamiss wale mandugu zao na wale majirani katika hali kama hiyo. Wataweza kuwamiss ambapo wataweza kwenda haji katika wiki zitakazokuja kama wiki mbili, wiki tatu hivi, ili waweze kufanya na kutimiza ile nguzo ya tano. Bado basi tukiwashuhudia wale mahujaji wakiweza kusafiri, na labda mkimkabidhi mwenyewe Abu Shuraim. Shukran.
Afwan, afwan. Asante bwana, shukran nawe. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika hali ya kuongojea baadhi ya mandugu zetu ambao wako njiani na kuja katika airport hii na kuondoka na kwenda katika safari takatifu, safari ambayo yatudondosha mate. Na ukitaka kujua raha safari hii, nenda safari moja tu, alafu ukirudi utakuja kuona. Asalamu alaykum.
Salam.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Mambo sawa?
Alhamdulillah.
Na kuona uko safarini ama kuja kusafirisha?
Niko mimi kwenye safari.
Oh, kwenye safari. Mashaallah, mashaallah. Vipi hisia yako kuhusu safari kama hii?
Alhamdulillah, nashukuru. Hii safari mimi naenda sio yangu mimi, naenda kumfanya dadangu.
Oh, mashallah. Kwa hivyo yamaanisha kuwa tayari ushahiji.
Alhamdulillah.
Ndio yale kwa ngizungumza mpaka uwe ushahiji yako mwenyewe ndio umuhiji mtu, mashallah.
Alhamdulillah. So ni dua tu sahihi.
Okay, inshallah.
Mtuombee na sisi kule tukifika pia tutawaombea.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Mabrukini bwana, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awafikishe salama, mrudi salama na malengo yatimie inshallah.
Amin, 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 inshallah. Amin, amin. Inshallah, amin.
Okay.
Shukran.
Afwan, afwan.
Sasa.
Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.